Hi guys, Welcome back to my channel.
Hi.
This is Paps and this is my friend. Ambia watu jina yako.
Flora.
Yeah. I want to tell you a story. Ile time tulikuwa tunaenda Coast. So tuliachwa na SGR, but then I want to give you a story before hata hiyo ifike. So we planned, mimi, beshte yangu anaitwa Lilian, my sister, and then of course with our kids, because my friend has one kid na kona nephew, no, it's niece cause ni dem. So tulikuwa tumeplan a journey of four adults and two kids. So tulikuwa tuende Mombasa and we said we want to go to the coast on a budget. So tukapanga what do we need, accommodation, blah blah blah, food, tutafanya aje. So tukaamua kila mtu anatoa how much? 10K. My sister is a very good treasurer. So akaniambia, wewe juu nakujua vizuri, chenye ufanye, once you get your money, ebu you send it to me so that I do what? I keep it for you. Nikamwambia ni sawa, once I'm paid then that is what I'll do. So tukapata pesa, nikamtumia my own part of the bargain. Of course yeye yake analipwaga mapema, so she was already sorted. So unfortunately beshte yangu akakuwa mgonjwa. She was actually admitted for some days and I think that cut on her budget or something, ama aliona by the time tulikuwa to travel then hangekuwa sawa. So tulifunga shule on the 4th of August, yeah, 4th. August 4th tulikuwa tumefunga shule. So we wanted to go on the same time weekend ya 4th, 5th, 6th hiyo. But then my kid alikuwa hajafunga shule bado, so we couldn't go hiyo time. So tukasema twende the next weekend. Hiyo yenye ilikuwa sasa Friday ya 11th mpaka Sunday ya date 13. So kumbuka hawa sisi wote ni freelancers, like I was already closed for school. My sister peke yake ndiye alikuwa ana find a job. So tukaamua wacha to book tickets in advance because niliangalia SGR nikaona for the day that we wanted to travel there were only six slots that were remaining. So nikaambia sister yangu, akasema wewe fanyaje, just book in advance. So tukabook. So kids wanalipiwa 500 one way, so that was 1000 for Kaden. So tukalipa a whole 4500 for all of us to travel to Mombasa. Alafu juu tulikuwa tunataka turudi cause my sister was going to work on the next day, tukaamua kubook hadi return ticket 4500. So a total of 9000 was paid for SGR tickets. So hiyo ilikuwa ni ya kwenda na kurudi. So when my friend fell sick, so tulikuwa tunashangaa cause ali cancel, unfortunately hangeenda, and if she's not going then of course nephew wake, I mean niece, pia hangeenda. So ikakuwa ni two tickets ziko hapo hivyo hanging. So tukajaribu kutafuta watu wa kufill hizo nini, hizo slots, but unajua pia people work with budget, so we couldn't find people. So she came in. So she's my friend, so she came. So tukaamua hiyo moja, ticket moja tunaweza mpatia. So we were remaining with one.
I even appreciate.
So we were supposed to revoke the first one. So tukaangalia terms and conditions za SGR, ukitaka ku either reschedule or to cancel a ticket, what is it that is required? So tukaona ku cancel ticket wenyewe wanachukua 30%. So meaning out of the 1000 bob unabaki na 700. So for the two ingekuwa ni 1400 1400, that is I think 2800 cumulatively for the two. Lakini sasa si ticket moja ilikuwa imechukuliwa for her. So I had one ticket. So altogether nilifaa nipate 700 ya kwenda na kurudi ya one other person yenye ticket yake haikuwa imepata mtu. Sasa siku yenye nilikuwa nafaa kwenda kurevoke ticket, my son was going on a school trip and kulikuwa na financial need yenye hatukuwa tumeplania. So my sister akanitumia fare vizuri cause alikuwa anataka niende nione beshte yangu mwenye alikuwa mgonjwa akakuwa admitted, and then of course I was to get her some stuff. Lakini sasa venye shule ilituma, they needed something else and I didn't have the money. So nikamwambia sister, wewe fanya hivi, hii pesa umenitumia, let me use it for Kaden's school, and then hiyo pesa yenye tulikuwa tunarefundiwa, cause hata haitakuwa pesa mingi sana, it will only be 1400, let me be the one to refund you. So hiyo story ya kurefund ikaisha hivyo. Sasa tukangoja. My sister anaishi around Fedha, so of course ukiangalia distance kutoka pale kwake hadi Syokimau mali kuna stage ya SGR is closer. So akasuggest aje, wewe fanya hivi, wewe na watu wako, sasa mimi, Flo na Kaden, nyinyi chenye mfanye, just come on Thursday, mkuje mlale kwangu so that hiyo asubuhi tufanye nini, tuende, like we prepare bila haraka, alafu we get to SGR mapema. So mi nikamwambia ni sawa, but sasa on Thursday mi hata sijui nini li happen, we didn't go. Nikamwambia acha tutakuja. Alafu I was to fix my nail, so nikapewa appointment ya Wednesday. Kwenda Wednesday, msee amejipa shughuli, ameenda Ameenda, I think job amekuwa outsourced or something, so I didn't make it. So the other alternative I had was to make it on Friday before tuishie. So planning yetu ilikuwa tutoke mapema, nipitie nitengenezwe nail, alafu si ilikuwa tu moja, mimi nilikuwa naye haita take time. Haya, tukaamka Friday vizuri, hata tukaamka, si the first thing ilikuwa kuko oil nywele.
Yeah, can oil nywele vizuri.
Tuka oil nywele. Saa hizo Clayton hata hajaamka, nikasema acha tu alale, tutamwamsha apate sisi wengine tukiwa ready, tumekunywa chai and everything. Si tukatoka. By 10, ilikuwa ni by 10 tulikuwa tumeshatoka 10 a.m.
Yep. Tulikuwa tushatoka by 10.
Wacha tufike pale Total stage, hakuna gari. Unajua sasa sisi place yetu ni katikati, like gari zinakuja, zilikuwa zinakuja zimejaa zimejaa. So on normal occasions when that happens, huwa najiambia niende ile stage mali sasa inajazia. My friend, that even didn't cross my mind hiyo siku. Si tulisimama for almost an hour hatujapata mat. So tukaamua sasa later, wes ni aje, si twende huko nyuma labda haki. Sasa si tukaenda, it didn't even take 10 minutes, we got a mat, tukaenda tao. So kufika tao ilikuwa around saa 6.
Yep, ilikuwa kitu saa 6, saa 7, saa sita hivi.
No, ilikuwa saa 6. Nikaenda kutengenezwa nail, but we didn't even waste a lot of time pale kwa nail cause alinitengeneza, except huyu msee alikuwa, unakumbuka akiongelesha yule mama mwenye alikuwa anataka kufixiwa hiyo tu, but siwezi sema tuli waste time. But then again, on second thoughts, perhaps hatukuwa tunafaa kupitia hiyo place cause pia hiyo ilichangia kuchelewa. So tukatoka nail nini kutengenezwa, ilikuwa hii moja by the way ilikuwa imevunjika. So kutoka kutengenezewa nail tukaenda kwa mat ya ni Embassy, tulipanda Embassava kama nini?
Not really za Embassava, but zilikuwa za Mombasa Road.
Tulikuwa tunatumia Jogoo Road because tulikuwa tunashukia Bata. So, hey, my friend, hata hizo mat hiyo time hakuna watu. Sasa kuna tena wasting time on kunini kungoja mat ijae. Mimi sasa na akili zangu ningejiambia labda ni take Uber or something instead of waiting hiyo mat ijae. But anyway, my sister was already ready kwake. Naona ni ile tu sasa haezi enda, tuwache. So tukiwa mat tunangoja mazee ana call, ana call, ana call, mat haijajaa. Tuko zile za what do we do? Now we were supposed to go kwake, we have lunch and then ndio sasa twende SGR. So mimi ndio tukaona ni kama hatuta make, remember it's already 2 p.m., inaelekea 2:30. So mimi nikamwambia Stella ni aje, sasa fanya hivi, si tupatane tu Bata instead of sisi kukuja kwako cause tutalate.
Yeah.
He? Wacha tukaenda huko hivyo. Sasa si akakubali, tukapata na Bata. My friend, it was I think 15 minutes to 3 ndo tukapata na sister yangu hapo hivyo, tukaitisha Uber. Uber pia anatuambia ko sijui mama what, Mama Lucy Hospital.
Sema Mama Lucy, but
My friend, 9 minutes tuka cancel, tukaita mwingine. Huyo naye hata alikuwa ana haraka na maisha. Tunamwambia jaribu. Anyway, what was he supposed to do? So tukaenda tukachukua Uber kufika SGR.
Ilifika exactly saa 9 na 1 minute.
Saa 9, ilikuwa 3, like destination ya Uber ndio ilikuwa inaonyesha tutafika by 3:01. But by 3 tulikuwa tushafika pale.
Na hapo tukaona SGR ikiishia.
Tukifika pale kwanza tulisikia alarm alarm, alafu sasa ikaanza kumove like 3 on the dot. Hiyo siku unakumbuka ile English ya on time na in time?
Yeah.
Eh, unakumbuka the difference?
Tulikuwa on time, mama.
Sisi tulikuwa on time, but still unajua hata kama tungefika 15 minutes before time, kuna kuanga na checking, kucheck bags, alafu kwenda kuprint tickets, hatunge make it.
But ya Nairobi hapa hivi ndio kuna check and whatever. But ile ya Mombasa si ilikuwa tu
But still si the same procedure, juu unaona tulichekia na watu wangapi? Wawili. Alafu kwenda kuprint ticket at the same station hatukuwa nayo, so still hatunge make.
Maybe tungeharakishiwa.
So hapo tukasema like it was a mixed, yani ilikuwa tu tulikuwa na mixed feelings cause like tumefika hapo on time, tunaiona inaenda, like unasikia uko na hiyo anxiety, uko na hiyo tension. Sa hizo my sister was so riled up, alikuwa na hasira, alini blame, akaambia wazae.
What?
My friend, it wasn't easy. So hapo hivyo mimi namwambia aki usijali, like the optimist that I am. Oh my God.
Ilisha happen.
So hizo tuko na Kaden, hata haradanishi nini imehappen.
Wallahi. Ni sisi tu tunafeel.
Sasa hizo tumeambia mtoto tunaenda kupanda train. But it was his first time kwenda kupanda train. Sasa hizo tunamwambia Kaden, leo unaenda kupanda train, alafu tunaachwa. But then hakushikanisha nini imehappen until later aliona tukirudi tao, si mama ulisema tunaenda kupanda train.
Mbona tunarudi kutafuta KDL?
Mbona Mbona tunarudi? Sasa we had to explain tumeachwa bana. Sasa after kuachwa si tukaamua cause tulikuwa tumeachwa and we were determined to go to Mombasa. So kumbuka tulikuwa tume plan, tulikuwa tumelipia hadi return ticket na tushaachwa ya kuenda. So we were like tukiacha hiyo do iende itakuwa 9K imeenda hivyo flat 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 flat. So tukasema acha tuende na bus, alafu at least tutatumia hizo tickets za SGR tukirudi. So sisi hao Tao.
Kirudi.
Kufika tao, hey, my friend, all the famous buses zenye unajua hizo ma Simba Coach, ati sijui Tahmeed, like the most famous buses zenye unajua, ile yenye ukitaka kwenda Mombasa by bus you'll use them. All of them were booked for the day, so ilibidi tu zile za emergency, so we had to take just any bus. So sistangu akaenda akabook.
Bora tufike.
Alikuja na hata tulienda na yeye by the way, si ndio? Tukibook tulikuwa na yeye. So tukafika pale akabook, akaulizia kwanza fare ni how much, alafu huko nyuma tulikuwa tumeona ati watoto wanalipa full price. I'm like, what the heck? Kumbuka SGR kuenda one way ni thao. So kufika pale akauliza, how much is it going to Mombasa? 25
2500.
Per head, 2500. Na tuko wangapi?
Tulikuwa four people, by the way.
Four people. Sasa hapo tukaamua acha tu tunyonge Kaden. Sasa tukalipa ya watu watatu, like ile whatever happens mbele tutajua tutambeba or whatever. Ikikataliwa tutaona tu, but sisi to book 2500, that was 7500 for the three of us. Saa hizo gari tumekewa inatoka saa 9, no, I mean saa tatu na nusu, 9:30.
Saa 3.
So sistangu akakata ticket because that was an extra expense we hadn't planned for that. So akakata tikiti and then tukapewa hiyo. So we were like, what are we supposed to do with our lives for the rest of the time? But anyway, it was later, tukuwa tumekula hata lunch. So we went to a certain hotel ilikuwa inaitwa Emakra.
Eh, Makra Hotel, yeah.
Nakumbuka jina yake? Yeah, Emakra. Hata sikumbuki nini hiyo nini inaitwaje, the street.
The street ilikuwa tu Tom Mboya. Tukae. Kama haikuwa hiyo, ilikuwa wapi?
Tom Mboya ni ile ingine, hii ilikuwa hizi za kuingia River Road kutoka Tom Mboya. Sijui inaitwaje.
Oh.
Yeah, so tukapata hiyo hotel Emakra. We sat there, we had lunch and then tukamwacha tuchill hapo because the environment itself was conducive for us kukaa. So sister yangu alikuwa hiyo, I don't know why I think of it as Flipper every time I think of the bus, but ilikuwa inaitwa Phil. Hata I have the receipt, acha niitaga hapa hivi. Ndio hii ni Phil Fillers. Inaitwa Fillers. Fillers VIP. So sisi tukafikiria it's a VIP van and then also the price was overrated, 2500. Tukafikiria he, tumelipa hiyo pesa yote inaenda kukua basi mzuri.
VIP bus. Itakuwa very comfortable.
Sasa kufika huko mbele tuko Emakra, sistangu akakumbuka alipeana 8K, hajapewa change ya 5, so akarudi huko hivyo akaexchangiwa. Sasa sijui ilikuwa ni aje, but akaexchangiwa gari, akaambiwa ama tukuweke kwa basi, akakubali. So I was like, venye alirudi sasa basi ilikuwa inasoma Kirenga. I'm like, Kirenge, Kirenga.
Kirenga.
I'm like, hii ni gani hata sijawahi sikia. But tena tukasema wait for it, 2500 hatuwezi letewa basi hivi hivi.
Kirenga, what? But the first one ilikuwa better.
Sasa si ndio nakuja hapo. So si tukatoka, unaona on normal buses normally kama gari inatoka 9:30, si mtu anaenda huko 30 minutes before, at least uko huko by 9. Kama inatoka 8:30, uko huko by 8. Sasa sisi mazee, si tunajua gari inatoka 9:30. So because we were not even sure of the place, tukatoka even earlier, so before 9, a few minutes to 9 tukaenda pale. Unakumbuka tukifika pale kwanza tunaulizwa, tumesahau ni wapi tena, tuko zile za ni wapi, mbona sioni hiyo stage?
Eh, tulienda tena na street ingine.
Aki tulitafuta tulitafuta.
Bado tulienda Simba Coach. Tuliingia na hiyo street.
Eh, alafu tukapata msee mwingine tukamuuliza hii basi inaitwa Kirenga, sijui Kirenga inapatikana wapi? Kumbe ilikuwa the other street. So kufika pale tukapata wale watu walikuwa wamekaa chini, alafu anatuuliza ati hii ni tikiti ya basi kweli?
Ilikuwa the other street, but hata exist.
Aki, we thought we had been conned. Sasa imekuwa ni seven.
But unajua alikuwa anajua Filas than hiyo Kirenge hotel.
Sasa si ndio nakwambia sasa tulikuwa tunafikiria 7500 imeenda hivyo. Ndio akatuambia hii Kirenga hii ni kumbe ni Filas, alafu akatuonyesha ndio ile pale, and then we were like, phew, at least.
At least.
Kufika pale, my friend, watu wamejaa kwa stage. Like literally gari za bora ufike, watu walikuwa wengi kwa stage and we were like, hai. Alafu there were some other buses zilikuwa zimesimama hapo hata ziendi. Unakumbuka tukiuliza mbona hizi zimesimama hapa hivi? Cause macu yetu ilikuwa ni 9:30, but watu wa 8:30 wenye walikuwa wamebook with the same same coach hawakuwa wameenda. So we were like, kama hao walikuwa nafaa watoke 8:30 hawajatoka bado, sisi wa 9:30 tutatoka saa ngapi?
For sure.
Aki, we were stressed. Nowhere to sit. We were just standing the whole time. Hadi Kaden akalala, akaonewa huruma na some other person alikuwa amekaa hapo akambeba, akachoka, akaniambia kuja ubebe, umkae ukae kama umembeba. My friend, it was such a hassle. Like hiyo time tukitoka huko we didn't know that literally siku yetu ilikuwa inaanza. Like we were living another day in the same day.
So we stood there. So at least hawa watu wa gari ya nini, wa 8:30 gari ikakuja. Na hata haikukuwa gari ya hiyo nini, because Fillers itself, we didn't even see the bus. They don't even have a bus. So it's like they outsourced buses for their passengers. Sasa sisi tunaona sisi hatuna bus, lakini they're still taking bookings. I was like, hawa watu wote wanafaa waende na nini yaki? So eventually overseas ikakuja bus. So sisi tukaona watu wa 8:30 wameletewa basi mzuri, so hata sisi haikosi itakuwa mzuri.
Yetu itakuwa perfect.
My friend, hao walienda, gari ilikuja sasa ni hiyo kirenga tulikuwa tumeandikiwa kwa nini?
Kirenga, but hiyo ya overseas ilikuwa perfect.
Yenye tulikuwa tumeandikiwa kwa whatever. Kwanza inakaa zile gari za Githurai, my friend, tukana wewe wewe wewe, hii safari itakuwa mrefu. And literally it was so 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 long, so tiresome.
Tiresome.
Kumbuka tulikuwa tumebukia Kaden gari, so we had to carry him. Distance ya between us na the next seat, literally there is no, like, miguu ilikuwa inafika kwa the next seat, hakukuwa na space. So tunashindwa sasa tutabebaje huyu mtoto wake? But anyway, we managed. So tukatoka badala ya 9:30, gari ya Bora Ufike sisi ikatutoa tao saa ngapi? Saa 5. Ilikuwa ni saa 5, si ndio? I think 11:30, 2 hours later. Alafu gari yenyewe ilikuwa imejaa. Kai, it was so so full until unaona hii the passageways.
Kulikuwa kumewekwa
The people sitting there bana.
some jerrycans, alafu wameweka juu ya hizo jerrycans.
Sitting on jerrycan, sitting on, I don't know, zile kreti za soda unazikumbuka? Hata we couldn't even pass hapo katikati. Alafu gari imeshinda imesimama simama, unashindwa ni nini inatafuta. Alafu sasa wacha ule nani akuje, the preacher. Oh my God!
Alianza kupreach earlier.
Aki the preacher, preachers wana preaching hope, lakini huyo aki alikuwa anatusijui fanya aje.
Mpaka tumefika place yote.
You try to mind your business, alafu preacher anakuambia ati unakataa kuangalia pastor sijui nini. Like it was total manipulation.
And alafu alikuwa na insist sana kwa mtu mwenye aconcentrate.
That was crazy. Ai, huyo pastor guy ati hadi akatuambia, nakumbuka ile story akisema ati kuna ati namshike sura ya pastor, ati kuna mtu mwingine alikutana na mimi tao akaniambia pastor nakujua, na hakuwa na pesa za ilikuwa kulipa nyumba ama ni fare.
Na hakuwa na pesa za kulipa nyumba. Kulipa nyumba na fare. Yeah, hakuwa na pesa za kulipa nyumba ndio ilifanya kwe tao.
Guy, ati pastor akamsaidia.
So akamu accommodate na akampea fare and whatever.
My friend. Ati sasa hivyo sasa anasema ati tushike sura yake. Like in short, he was just trying to manipulate us to listen to him, to give him the sadaka and you know all that. Alafu after hapo nakumbuka that Asian guy ati nyinyi mnapatia pastor pesa na si hata nyinyi mnipatie na kuna maskini hapa hivi sijui nini nini.
Kuna maskini huko hivyo. For real, ni ukweli anyway.
Yeah. Hey, that was total manipulation. Like ati unajua hii gari yenye una preach unaambia watu wainue mikono, watu wainue, inakuanga imejaa sijui nini. I'm like, dude, you're supposed to be giving us hope. That was that. Aya, alafu after tumeenda, kawaida ukipanda hizi buses zingine the music is soothing, alafu nini, the volume is low. Nakwambia hizo tuliekewa sijui bongo na sijui zilizopendwa, and then the volume was, oh my God, we suffered. You couldn't even sleep. Kumbuka posta yenyewe hata you can't lala. Tumebeba Kaden hapo hivyo sisi wote, and then there is music, like unatamani kufunga tu hata macho tu blink kidogo ulale. It was very impossible.
Bora tufike tu.
Bora ufike. That was, hey! Kwanza venye tuliacha alikuwa na imagine aki sasa hata kama ingekuwa a normal bus, una imagine tu 8 hours, ni 8 ama hata ni 12 hours kufika Mombasa.
Hiyo ilikuwa kitu 12 hours. But na hiyo gari ilikuwa inaenda polepole na venye kulikuwa inasimama.
And yet we were just supposed to take 5 6 hours na SGR. Aki ilikuwa inasimama na imejaa, unashindwa ni nini ilikuwa mbaya. Hata sasa tukikaribia kufika Mombasa, sisi I think the gari was itself was going to Kilifi. So venye tulifika Mariakani before even, so they wanted to sell people wenye like give them to another bus, watu wenye walikuwa wanaenda Mombasa cause haikuwa inaenda hiyo direction. So tulikuwa tunashinda tunaambia watu wenye wanaenda Mombasa shukeni.
Ilikuwa inaenda kwa kina Mackenzie.
Aki tulishuka mara tatu going back to the bus until finally you just can't imagine venye tulifurahi kutoka kwa hiyo basi. Oh my God, gari za Bora Ufike. I think next time we just pray that tukuwe na pesa zenye if something like that tukiachwa na SGR, we have better alternatives. You can even take a flight or something. Because we lived 2 days in one day. So eventually tulifika, ilikuwa ni saa 3.
Ai, ilikuwa saa 3
Ilikuwa saa 2 ndo tuliuzwa kwa ile gari ingine Mombasa, tukafika around 9:30.
9:30 eh.
Na already kumbuka, formally if we were to go by our plan, hiyo time ilikuwa inafaa itupate tumeshafika.
Around.
So eventually tulifika, yes, but where it was a struggle. So wanasemaga everything happens for a reason.
And my sister kept blaming me for making all that happen. And somehow, I'm not even saying that she wasn't right in blaming me, because yeah, we had the alternative of going to her place the previous day, lakini sasa sisi tukakaa tukaenda hiyo siku. So I was saying everything happens for a reason, and in this case mimi nasema yes, I agree, everything happens for a reason. Na this time the reason is that I'm stupid and I make bad decisions. Because well, kama tungeenda mapema, wala hizi vitu zote hazinge Hazinge.
Alafu time management iko.
But time management, hiyo time tulingoja hapa, time kungoja ile nini ijae pale, I think hizo ndo zilitu waste, especially hapa 1 hour, huko sijui ili take maybe 30 minutes, 1 hour 30 minutes, of which hata tungekuwa tumecover hiyo time, I don't think tungemake, kwa sababu tuko tumeprint ticket, hatukulipiwa.
Lakini I think kitu ilitu waste sana ni hiyo kungoja gari na hapa.
Yeah. Anyway, guys, that is the story ya Kwacha. So then my next two videos, because I think it's a lot and I want to cover, so I'll cover day 1 and day 2 in two separate videos. But thanks for listening. I'll see you in my next video. Bye.
Bye.